Nchi ndio wanafanya hata madawa zifiki kwa hospitali. Mimi naunga mkono President juzi alisema kwamba kuna watu corrupt katika bunge, kwamba kuna watu walikuwa wanataka kuhongwa, walihongwa milioni 10, na akasema atataja hao watu. Mimi ningependa kuuliza rais, kama wewe ni rais na unachukua miezi 3 kutaja mtu mmoja, unataka huyo ofisa wa traffic achukue miezi ngapi kutaja mtu wa corruption? Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Mimi nauliza Ruto, wewe kwa sababu ulisema wewe you are a consumer of raw intelligence, wewe utuambie, tayari ushajua huyo mbunge, tayari ushajua ni nani alikuwa anapeana pesa. Ningependa kuomba President Ruto, if you are serious about fighting corruption, tafadhali taja hao wabunge. Na Mheshimiwa Wetang'ula uko hapa, wewe ndio mkubwa wa bunge. Wanasema corruption iko mingi kwa bunge yako wewe. Wewe, na nakuambia kama uko hapa, you must be accountable, Wetang'ula. You are the head of the legislative arm. You are third in command. Hatuwezi kuwa tunaongelea wewe Savula, acha mambo ya time bana. Mimi naongea mambo ya maana bana. Wewe relax bana. Hapa ni nyumbani bana. Acha na hiyo, mimi sio mtu wa kuharakisha. Mimi kuja polepole. Sasa ukizima microphone, mbona uzime microphone yangu? One, two. Mimi najipanganga, nimekuja na gari yangu, hata ukizima naongea. Wewe, mimi sio mtu wa kuchezea hapa. Weka yako chini ukitaka. Niseme nisiseme? Niongee nisiongee? Nilijua watafinya nikajipanga. Sasa mimi naomba Wetang'ula, jana niliona mkiongea mambo ya katiba kwamba tunasherehekea katiba. Naona mkikuwa kwa conference mkiongea mambo ya corruption. Wetang'ula, please step up. Mention the names of the members of parliament. Na kama hautataja tutajua ni wewe ndio uko hiyo corrupt. Na mwisho, mambo ingine mimi nitaongea baadaye, lakini mwisho mimi nitaka kuambia Waluhya, it is undisputed the most senior leader in Luhyaland is Musalia Mudavadi. Ukweli, mimi siwezi jiita senior. Musalia, wewe ndio senior. Na mimi nakupatia heshima zote. Mheshimiwa Musalia, sisi tutakufuata. Sisi Waluhya tutakufuata. Lakini paka utuambie tunatumia barabara gani? Sababu mabarabara za Waluhya ni mbaya zote. Utuambie zile 1000 kilometers ambazo tulikuwa tumeambiwa tutaundiwa na Mheshimiwa Ruto zimefikia wapi? So Mheshimiwa Musalia, we shall only follow you kwa barabara mzuri.
AKALIBA TV. AKALIBA TV.
Lakini barabara ya rough road, aha, hapana, hapana, hatuwezi fuata wewe. Asanteni, Mwenyezi Mungu awabariki. Haya, washa mic yetu.